Najua kwa hakika ameandaa mazuri. Najua ya kwamba ametenda, ametenda, ametenda. Yeye ni Mungu mwaminifu, hajawahi tuacha kwa majaribu, hajawahi tuacha. Tufanye kazi yake wangali wakati kungali mchana, usiku nakuja ambayo hatuwezi tukafanya kazi, lakini kwa kumwamini, lakini kwa kumgoja, yeye ni Mungu mwaminifu. Naweza kuwa sina afya, lakini ndani yangu kumejaa neema, kumejaa neema ya Mungu. Amenihifadhi nafsi yangu kuliko vile walinzi wangoja asubuhi, nafsi yangu ya mgoja. Najua ya kwamba hapa sio milele na milele. Najua katika hii kitanda sio sehemu yangu, lakini namwamini Mungu sababu aliniahidi ya kwamba hataniacha, yeye hataniacha. Yeye ni Mungu mwaminifu, sio kama binadamu. Yeye ni Mungu ambaye anaweza. Najiandaa kuingia kwa theater, niko na amani ya Mungu sababu najua hakuna lililo ngumu kwake. Najua ya kwamba yote hutendeka kwa neema, kwa neema yake mimi ni mshindi, kwa neema, kwa neema. Najua nitatoka nikiwa mshindi. Najua ya kwamba Mungu ameandaa mema, hatutaisha kwenye majaribu, kwenye ugonjwa. Nafsi yangu muhimidi Bwana, nafsi yangu muinue Bwana, ambaye anaponya kwa magonjwa yote, anafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi wakafanya. Yeye ni Mungu upasua bahari. Yeye ni Mungu ambaye ni jemedari wa vita. Vita zetu za magonjwa amepigana, amemaliza. Msalabani akasema yote imeisha, magonjwa yetu yote yameisha. Najua ni kwa neema. Najua baba yangu ananipenda. Najua baba yangu ako na lengo mzuri juu ya maisha yangu. Nimeamua sitamuacha, hata iweje, sitamuacha, sababu najua kuna mpango mwema, kuna mawazo mema juu ya maisha yangu. Sioni kuingia kwa theater, lakini naona mpango Mungu ambaye amepanga juu ya maisha yetu, juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. Hapa sio mwisho wangu.
Sio mwisho yangu. Sitaishia hapa. Bali najua ya kwamba kunaye tumaini ya mti ambayo umekatwa, kwa maana utachipuka tena. Wapendwa, mnangoja machipuki, itachipuka tena, itachipuka tena, na nitaendelea kwa Injili nikiwa na nguvu. Naweza onekana mnyonge sai, lakini Bwana ndiye nuru yangu, Bwana ndiye nguvu yangu. Hunipatia nguvu wakati sina nguvu, huinua nafsi yangu wakati nimelegea, wakati wa udhaifu. Yeye ndiye hunitia nguvu. Hata asubuhi ya leo namuamini, najua yeye anaweza, najua yeye anatenda, namjua Mwokozi wangu yu hai, najua yeye anatawala, najua yeye anaweza. Saa 2 taingia kwa theatre niombe. Kwa maombi yako nitasimama tena, kwa maombi yako nitasimama tena, niombe. Kwani ni jambo gani lililo ngumu kwake? Kwani ni lipi yeye asiloliweza? Uponyaji uko mikononi mwake. Yeye ndiye anatupenda, yeye ndiye anatuinua, yeye ndiye anatuponya magonjwa yote, yeye ndiye anaponya familia zetu. Yeye ndiye Mungu. Kwa hivyo nina imani na siwezi kuondolewa kwa hiyo imani ya kwamba yote hutendeka kwa mema, yote hutendeka kwa wema, kwa wale ambaye wanamwamini. Tunaweza pitia kwa uchungu ambayo inawaka kama moto, lakini ni kwa wema na fadhili zake. Yeye hajawahi tuacha. Yeye ni mwenye haki. Yeye akisema amesema. Yeye sio kigeugeu. Yeye ni mwenye uwezo wote. Na zaidi ya yote anabaki akiwa Mungu. Yeye anabaki akiwa Mungu. Mateso ni kwa muda, magonjwa ni kwa muda, yenye tunapitia ni kwa muda. Tutazame mwenye alituumba, tuone mipango yake, tuone vile anatutendea, tuone vile ametupangia. Yeye hupitia hata kwa machungu, yeye hupitia hata kwa raha, yeye hupitia hata kama hatujiwezi, kwa maana yeye anabaki akiwa Mungu. Asante Mfalme wa Falme, kwa maana umetuandalia mema juu ya maisha yetu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, na kuamini hata asubuhi ya leo wewe unatenda mema Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini,